Inaumiza na inasikitisha sana unapoenda hospitali ukaambiwa kwamba una changamoto ya uvimbe, yaani zinaweza zikawa ndogo ndogo nyingi ama ikawa moja, na ukaambiwa bado ina sentimita ndogo, lakini ukapuzia hii changamoto bila kujua kwamba kuna wanawake leo wanashindwa kuweza kubeba ujauzito kwa sababu ya changamoto ya uvimbe. Kuna wanawake leo wanaingia hedhi bila kukata, yaani damu zinatoka mwezi mzima bila kukata kwa sababu ya changamoto ya uvimbe. Kuna wanawake leo wanapata tu damu ghafla, hayupo hedhi, damu zinatoka tu ghafla kwa sababu ya changamoto ya uvimbe. Lakini kama ungeligundua hili mapema, ukachukua hatua za mapema, ukarekebisha homoni na ukaweza kuondokana na hii changamoto ya uvimbe, ingekusaidia sana kwenye mfumo wako wa uzazi. Kama ni wewe ambao unanisikiliza, usiendelee kukaa kimya unapoambiwa changamoto ya uvimbe bado ni ndogo, kwa sababu inapokuwa ndogo, tumaini lipo la kuweza kutibia hii changamoto bila hata kufanyia upasuaji. Lakini wanawake wengine huwa wanasubiri mpaka tumaini la mwisho ni kufanya upasuaji, na wengine wanapofanya upasuaji unakuta changamoto inajirudia, na wengine kuweza kupoteza hata kizazi kwa sababu ya operation za mara kwa mara za changamoto ya uvimbe. Usikae kimya, chukua hatua mapema. Unaweza ukanipigia kama unahitaji kurudisha mfumo wako wa uzazi kwa njia ya asili na uweze kurudi kwenye asili yako. Share ujumbe huu uweze kumfikia na mwanamke mwingine.